Hujambo, na hii ni MTV Online inayokutangazia kutoka DRC, ikiwa ni Jumatatu ya Agosti 25 mwaka 2025. Jina langu ni Tryphon Odas nikikutangazia moja kwa moja kutoka hapa mwambao wa Ziwa Tanganyika mkoani Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Taarifa kuu siku ya leo, hali ya wasiwasi imeendelea katika miji ya Uvira, Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hivi tunavyozungumza Oster, ni kusema kwamba hali ni ya wasiwasi katika mji wa Uvira. Ilikuwa tangu saa 3, saa 4, mwendo wa saa 4.
Watoto wachanga wameomba kupokea chanjo katikati ya mji wa Butembo.
Tasema kwamba leo tulikuya ona maire de ville ku bureau yake ni juu ya kumwambia kama tena tunakuwa na phase ingine ya kuvacciner watoto kupitia chanjo, basi pate tena malali ya vunja vunja.
Ni hayo kwa siku ya leo tulionayo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa MTV Online, ni kusihi tuweze kuambatana nami mwanzo hadi mwisho. Naam, karibu sasa tuanze kudusuru yale tulionayo, na taarifa yetu inaanzia huko mji wa Uvira, Kivu Kusini, ambapo taarifa zinasema kuwa wakazi wa mji huo kwa sasa wameshuhudia wasiwasi baada ya milio ya silaha kusikika katika mji wa Uvira ulioko pembeni mwa ziwa Tanganyika na vilevile mpakani mwa taifa la Burundi. Kwa njia ya simu tunaye Thomas Batangalo William akiwa mjini Uvira.
Hivi tunavyozungumza Oster, ni kusema kwamba hali ni ya wasiwasi katika mji wa Uvira. Ilikuwa tangu saa 3, saa 4, mwendo wa saa 4 risasi zimeanza kusikika, watu wakashindwa kuelewa risasi hizi zinatokana na nini, na zilikuwa zinapigwa upande wa Kavimvira, Kasenga na Mlongo. Baada ya kufuatilia ni kwamba yalikuwepo mapishano kati ya wapiganaji wa Kizalendo na jeshi la taifa kutokana na gari mbili zilizokuwa zikitokea Bujumbura kuingia Uvira ambazo zilikuwa zinabeba watu wa jamii la Wanyamulenge ambao walikuwa wakija kwenye mazishi ya ndugu yao aliyefariki na ambaye maiti yake ilikuwa mochwari. Sasa hivyo wazalendo walitamani wafanye msako kwenye zile basi mbili zilizokuwa zikitokea Burundi, na wakakosa kuelewana na jeshi la taifa pale ambapo walipoambiwa hapana, wale Wakongomani wanakuja kwenye musba, basi yakawa mabishano na risasi zikalia kabisa, mizinga sika, silaha nzito nzito zimelia na kufanya watu kuwa na hofu na shaka kufikiri huenda vita vimeingia. Ila hivi tunavyozungumza sasa, hali imeanza kurejea kwa tulivu, pikipiki, gari zinatembea hapa na pale.
Jamii ya Wanyamulenge waliokuwa wakikuja kuzika hawakuzungumza na vyombo vya usalama.
Walizungumza na vyombo vya usalama. Hivi tunavyozungumza na wewe ni kwamba kuna kanisa moja la jamii hilo ambalo hupatikana ndani ya mtaa unaoitwa Songo, kanisa inaitwa Kabez, ni kanisa ambalo linaingia tu Wanyamulenge. Wakati huo wa risasi hizo zilipokuwa zikisikika hivyo, kuna baadhi ya watu wasiojulikana wameingia ndani ya ukumbi wa kanisa, wamepora vifaa vyote, vipaza sauti na vitu mbalimbali. Alafu jeshi la taifa limekuja pale kwa wingi kuja kufanya kuweka ulinzi na kuangalia kipi cha kufanya, hasa kwa kusambaratisha wale ambao walikuwa wanakuja kuiba. Na kwa sasa ni kwamba walifahamisha vyombo vya usalama kwamba wana musba na wanakuja kufanya shughuli zao za mazishi pale kanisani.
Na hivyo wakati tunazungumza jioni hii hali ikoje?
Na kwa sasa hali imekuwa tulivu, sababu soko kuu ya maendeleo, ikiwa leo siku ya Jumatatu ni siku ya soko hii ya maendeleo, inaendelea na watu wako sokoni hawakutikisika. Upande wa Monima shughuli zinaendelea hadi kwenye daraja la Mulongwe kwenda kwenye Rompwe Kavimvira, shughuli zote zinaendelea, basi barabara zote, yani pikipiki, bajaji na mabasi yanatembea, kila mtu yuko katika shughuli zake. Hali imerejea kwa tulivu.
Na ukiangalia kwenye uwanja wa mapigano hali ikoje?
Kwenye uwanja wa mapigano mwishoni mwa juma jana hadi kufika jana Jumapili ndiko kulikuwa mapigano kati ya waasi wa M23 na wazalendo katika tarafa la Mwenga. Mapigano yalikuwa makali ndani ya vijiji vitatu tarafani humo, ila jeshi limesema kwamba limefaulu kurudisha M23 nyuma. Tumejaribu kutafuta viongozi wa M23 kuzungumza nao, ila bila mafanikio, isipokuwa mkuu wa mji wa Kamanyola Bwana Hassan Shaban ambaye ni mmoja kati ya viongozi wa M23 anasema kwamba jeshi lao liko makini, liko mahiri, na kuomba wananchi wote kuliamini jeshi lao na siasa za AFC.
Na hivi wakati tunazungumza, hao jamii waliotaka kushambuliwa wamerudi Burundi ama?
Hapana, hawajarudi Burundi, so wamepenyezeshwa na wameingia kwa sasa, wako hapa Uvira, wameingia baadhi, wameingia katika majumba ya watu kujilindia usalama, na baada ya utulivu wameenda hadi pale kanisani ambako hivi kumewekwa ulinzi mkali wa jeshi la taifa linaweka ulinzi pale, na vyombo vya usalama vinasema kwamba vitafuatilia kwa udi na uvumba kujua kina nani ambao wameiba kupora vitu vya kanisa lao.
Kwa nini lakini wazalendo na jeshi la serikali wameshindwa kuelewana?
Wazalendo wao hawakujua kama kuna kuja basi ambazo ni mbili ambazo zinakuja kwenye hayo mazishi, na walivyoona ndani ya basi walio wengi ni Watutsi. Hapo ndo kukakosa maelewano. Wao wakasema kwamba inabidi nyinyi wote kwanza mshuke tukague, sababu hizo njia mnazotokeza Bujumbura inawezekana nyinyi ni M23. Alafu jeshi la taifa wakawaambia hapana, hawa sio M23. Wakakosa kuelewana na moja kwa moja wakaanza kurusha, wazalendo wakisema kwa hiyo hivyo hivi jeshi la taifa linavyoshindwa kutusikia, inawezekana kweli kweli hawa ni M23 kama walivyoingia katika mji wa Goma, walivyoingia Bukavu, ilikuwa ni hivi hivi mbele ya macho jeshi la taifa. Inawezekana jeshi la taifa wanakuja kuwaingiza tena M23 katika mji huu wa Uvira, na ndipo hapo kabisa mizinga imeanza kusikika. Hatujajua hadi hivi tunavyopanda hewani ikiwa kuna majeraha ndani ya watu, ndani ya jamii, ikiwa kuna watu ambao wamepata hizo risasi za mpenyezo. Hayo bado tunayafuatilia, tutayajua baadaye kadri vile muda unavyokwenda.
Na tukibaki huko Kivu Kusini ni kwamba mashirika ya kiraia yameomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na kundi la mapinduzi la AFC M23 kusitisha mapigano. Hii ni kufuatia mapigano makali wilayani Mwenga yanayosababisha watu kuhama nyumba zao na kuwa wakimbizi wa ndani. Pacific Kararuka yuko milima ya Uvira na hapa nasikika.
Tungelihitaji kusema kwamba kitu cha msingi kwanza ni kusimamisha kwanza hii vita. Government ikuwe wazi, ionyeshe kwanza raia kuwa wazi kama hii vita itaisha namna gani, ili raia ijikamate kwanza na amani, kwa sababu tukishasema kwamba tuendelee kwanza vita leo, vita leo, vita Austere Malivika, nishakwambia watu ambao wamekufa tangia tariki 13 mpaka leo kabisa, na tutasema kwamba hapana, ni ajabu sana.
Fike Kararuka, ni kwamba huko Kivu Kusini hali ikoje kwa jumla?
Kwa sasa hali ni tata kabisa, sehemu za Mwenga, Sultani Mwaitombwe ndo kuko shida kubwa sana, sehemu wanaita na Bombe, Kachoka, Matundu ndo kwenye wanapigania saa hizi mpaka na Bombe kule, kwa sababu Zabampema, Alois Zabampema wa FNL amejichanga na M23, ndo kabisa wanashambuliana sana na wazalendo na FARDC na wa jeshi toka Burundi.
Wanapambana na nani hao?
Wanapambana na wazalendo na M23 na Twirwaneho ndo wenye wako wanapambana na wazalendo na FARDC na jeshi kutoka Burundi.
Sasa hali ikoje?
Hali kabisa ni tete zaidi, kwa sababu kuanzia siku 13 ya mwezi huu mpaka jana mpaka leo asubuhi tena wameanza moto kabisa, hakuna siku ya bure.
Hii vita lakini nadhani ni muhimu ama lazima ikomeshwe?
Cha msingi ni kukomesha vita, kwa sababu vita itatusaidia kitu. Tukishafuata mzuri, vita ni kupoteza watu, vita ni kupoteza mali ya watu, vita ni kuharibisha kila kitu. Tukishasema kwamba vita iendelee hivi kabisa, naona kama raia itasumbuka. Na ukishafika sana sana kwenye milima mirefu ya Uvira, Fizi na Mwenga, ndo kwenye kuko shida kubwa, kwa sababu kule wakishakamata mwanaume ni kuua, wakishakamata mtoto ni kuua, mwanamke kubaka, ile yote kabisa inatuletea uga, kwa sababu tukishaona hali ambao wamekuja nayo kuanzia kwenye walikuwa wakipigana kule kwa wakipigana na kiongozi wa kizalendo Ruma na mpaka kwenye wanafikia katika sekta ya Itombwe kabisa, hali ni tete sana, kwa sababu raia wote kabisa wamekuwa heka heka kukimbia, na watakimbilia wapi? Kwa sababu wamekosa nafasi ya kukimbilia. Wakishashuka Uvira ni yale yale, wakishaenda Baraka, Minembwe, wapi Kamituga kabisa wamekosewa.
Na maeneo ya Uvira nako hali ikoje?
Maeneo ya Uvira nako kwanza mpaka kwa sasa kuko wasiwasi kubwa, kwa sababu milima wakishakamata milimani mirefu, yani Uvira haiwezi bakia na amani, kwa sababu wale wote wanaoishi Uvira wote wametokea kwenye vilima virefu.
Yaani Uvira imefurika watu.
Kwa hali ambayo tunaishi hemu kwa sasa, Uvira kabisa haiwezi pata amani wakati Haut Plateau imekuwa na hali ya heka heka, kumekuwa vita nzito kabisa. Nawaza kama Uvira na Baraka na nafasi zingine kote hakuwezi kuwa amani.
Hali ya kiutu ikoje?
Hali ya kiutu kabisa mpaka kwa sasa hali si nzuri, kwa sababu hakuna msaada wowote ule.
Na tukitoka huko turudi Beni ambako milio ya risasi imesikika katika kijiji cha Kainama wilaya ya Beni, sababu kubwa ikiwa haijulikani, ila wakazi wamesema kulikuwa na taarifa za ADF kushambulia vijiji na wakazi. Shirika la kiraia la Erigenti limesema milio ya risasi imesikika kwa saa za mchana hadi jioni hii. Tukio kamili bado, ila mmoja mwili wake umeokotwa katika mashamba ya Chani Chani na kuzikwa huko. Na tukitoka Eringeti Beni tunarudi hadi Butembo ambako viongozi wa afya katika mji wa Butembo, Kivu Kaskazini, wameomba wazazi kuandaa watoto kupata chanjo dhidi ya polio ikiwa ni ugonjwa hatarishi na mbaya. Chanjo hii inatarajiwa kuanza tarehe 28 hadi tarehe 30 mwishoni mwa mwezi huu katika vituo 17 kaskazini. Daktari Bernardina Sivihoria ni msimamizi wa chanjo.
Tasema kwamba leo tulikuya ona maire de ville ku bureau yake ni juu ya kumwambia kama tena tunakuwa na phase ingine ya kuvacciner watoto kupitia chanjo, basi pate tena malali ya vunja vunja. Hii malali ya vunja vunja inaharibisha sana kazi ya mtoto, na mtoto hawezi kuwa performant ndani ya maisha yake juu hataweza kufanya hii na ile na ile movement. Sasa tunasema tunalomba watoto wote wenye wiko katika antenne yetu, donc le Grand Nord de la province Nord Kivu, wote wapate vaccin contre la poliomyélite. Na ndio maana tunaomba wazazi wote wajitayarishe, tayarisha watoto wenye yuko na miaka ya kutoka kuzaliwa mpaka miaka 5, wote waweze kufika niveau ya kupata ile chanjo. Tutalomba ile wakati tunaanza le 28 mpaka le 30 kwa hii mwezi, waweze kuwachunga wa vaccinateur batapita kila nyumba porte à porte, na biko na vacciner watoto wenye iko déjà préparé par le service de dénombrement yenye iko en cours hii masiku. Donc tuweze sisi kutayarisha watoto juu déjà dans quelques jours, ile wakati tunafanya du 28 au 30, bakuwe déjà tayari kunyumba, wachunge wa vaccinateur watapita porte à porte, mtoto atapata goutte yake ni ya peros toka na kupatia kwa kinywa, hapana haiko ya kutobola, hapana. Basiogope, hakuna vaccin ya kuchanja, hapana. Ile tu ya poliomyélite tunaya kupata kila siku. Juu tunaona wakati tutafanya ma GNV na kuwa iko katika republique mzima, tutaweza kuvacciner watoto wengi sana, na wale watoto waweze kuwa protégés contre ile malali ya vunja vunja.
Ni kusema ingine mavaccin nazo zishafika zenye zilikuwa nakosekana.
Ndio vaccin zote ilikuwa inakosekana wakati ya vaccination de routine ziko tayari leo. Ziko tayari, kila mtu kama mtoto ashakosa nani chanjo fulani akuye apate vaccin yake ya routine, na tutawa vacciner wale watoto mpaka miaka 5. Kama atashakuwa na miaka 3 4 na haya apata vaccin yake ya routine, mumulete atapata vaccin yake ni ashakosa.
Kwa zile vaccin de routine
Wanapaswa kuwa kwa ile vaccin ya routine mpaka miaka 5 tunawarécupérer.
watazipata wapi?
Watazipata watoto watapata ile vaccin ku niveau ya centre de santé. Vaccin ya campagne inakuwa porte à porte na vaccin ya routine inakuwa ku niveau ya centre de santé. Ma zone de santé yote 17 ya hii antenne, donc Grand Nord kutoka Kanyabayonga mpaka Eringeti, zote ziko na vaccin zote, na za routine na ya campagne. Message hiyo nasema ya mwisho, nasema wazazi tusichoke kupatia watoto chanjo hii ya vunja vunja, juu ile chanjo inatuprotéger mtoto asipime kupata ile paralysie. Ile mtoto anakuwa, wanasema anakuwa maskini, bon, mais anakuwa infirme, ila haiko mzuri. Kama unaacha mtoto wako asipate chanjo hii, utaacha anakuwa maskini kama ile virusi inampata. Na nyeko pale tujue kama tuna vacciner watoto, tunawapatia chanjo mingi, tunaleta ingine, tunaleta ingine juu tuweze kuwa protéger à 100%. Donc wazazi tutayarishe watoto d'ici 3 jours tunaanza kazi ya mzuri sana kutayarisha kuwa protéger contre nani poliomyélite.
Utafahamu kwamba wanaoambukizwa sana ni watoto wadogo. Na mtu ukitoka huko tunarudi Goma ambako gavana wa Kivu Kaskazini upande wa AFC M23 Bahati Erasto Musanga amewaomba wakazi wote kuungana kwa ajili ya usalama wa amani na maendeleo eneo linalodhibitiwa kwa sasa. Bahati Erasto amesema hayo akiwa Masisi ambako anafanya ujenzi wa barabara.
Ninaweza wapatia ni kuwaambia kama sisi wenyewe, sisi watoto wa Goma, sisi watoto wa Masisi, sisi watoto wa Nord Kivu, hakuna mtu mwenye atatusaidia kujenga kwetu. Sisi tujitie pamoja, nguvu zetu ndio zitatusaidia kujenga kwetu. Unaona hao watu jinsi wako natumika hapa, wende waangalia hao watu.
Kutumika pamoja hakuna ukabila. Wakitumika pamoja, wako natengeneza barabara, wataona kama wote wako natafuta mlongo ya watoto yao, warudie kila mtoto, kila mtu iko na 2.5 par jour ya kurudia nayo kwa nyumbani. Akaenda mubitu ya ubaguzi wa ukabila, ile pesa hatapata. Itawasaidia kukua pamoja, wanatumika pamoja, wakitumika pamoja hakuna muunde mwenye atanyangula lijiwe aseme mwenye nainyangula ni mtusi. Wote wakitumika pamoja watatumika kwa umoja na itaacha wanapendana. Kwani wakirudi watachangia chupa pamoja. Cha kwanza ni kuwaeleza watu waache kufundisha watu ubaguzi wa ukabila, kwani ubaguzi wa ukabila ndio unasimamisha maendeleo. Hapa leo unaona hii population ya Bihambwe, leo hii kuko tribi tatu hapa Bihambwe, kuko Wahunde, kuko Wahutu na kuko Watusi, wanaishi pamoja. Lakini ukileta government ya Kinshasa watakulana, kwani sisi tulifika hapa Watusi waisha kimbia, leo waisha rudi, watu wote wako pamoja. Ni kuambia watu waache ubaguzi wa ukabila, tujenge kwetu, tujenge nchi yetu. Na motari kama unabeba mtu hivi, ukabeba mtu kumoto, ukuna mfundishi. Junye ba motari muko batu benye bako balimu kushinda batu wote. Jour par jour ukitoka Goma unaleta batu wawili benye habayuwe kwenye kila mtu hauyue kabila yenye unabeba kumoto. Ukitoka Masisi unaenda Goma huyuwe mwenye unabeba kumoto. Mko mnabafundisha. Wale watu kama mnababeba mko mnabafundisha umoja. Mwambie umoja. Kama unabeba watu unamwambia kwenye utarudia kwako watu waishi pamoja, watu waache ubaguzi wa ukabila. Tunasikilizana? Na sisi tutabajengea barabara. Lakini msisahau kutuletea mavijana wakwenda mkisoda. Mfundishe na vijana wakwe mkisoda, tujenge jeshi ya mzuri. Tujenge jeshi ya mzuri, jeshi yenye haina ubaguzi wa ukabila. Tusaidiane basi tulete amani fasi huko. So gitsi hapa kuko amani, tusaidiane tulete na amani Ruashi, tulete na Walikale. Sawa basi, asante, kazi njema.
Wakazi wa Masisi wakipongeza hali ya barabara kwa sasa. Na katika kipindi chetu cha maisha nyumbani tumezungumza naye gavana wa Kivu Kaskazini eneo la M23 Bahati Msanga Eraston kuhusu miradi ya maendeleo wanayoifanya wilayani Masisi.
Tunakata milima kwani tutengeneze barabara vizuri.
Turudi nyuma, umetoka Goma asubuhi mpaka Masisi. Kwa nini umekuja kufanya nini? Kutoka ofisini mpaka hapa?
Nakuja angalia jinsi tuko natengeneza hii barabara. Hapa barabara hapa chini ilikuwa ikatika. Tuko nakata hii kilima kwani barabara tuipitishe juu, tuipitishe juu kwani hapa chini ilikuwa ishakatika.
Mnaogopa mvua?
Tunaogopa vilima kama mvua inanyesha ili kilima isikatike tena.
Masisi watu wanaishi kwa mashamba lakini mnaziharibisha.
Hizi hatuharibisha, hapa ni pembeni ya barabara.
Mheshimiwa, unasema lengo ni nini? Kwa sababu tumetembea kilomita nyingi na barabara hii ni chantier kubwa ambayo serikali inafanya katika wanaita masaa chantier kama combien de chantier.
Sisi tuko na projet tatu kwa nchi yetu. Projet ya kwanza ni kuleta amani, ni sécurité. Projet ya pili ni kutengeneza barabara. Projet ya tatu ni kuunganisha watu waache ubaguzi wa ukabila. Sasa kama tunamaliza leta usalama, ya pili ni kutengeneza barabara
Barabara itaenda mpaka wapi na kilometre ngapi mpaka sasa?
mpaka Walikale.
Hapa umeenda kilometre ngapi?
Barabara kutoka Goma mpaka Walikale, kutoka Goma mpaka Walikale ni 260. 260 kilometre ndio tutatengeneza.
Hapa tumetoka Mushake mpaka hapa kwenye umetengeneza barabara vizuri ni kilomita ngapi?
Kutoka Mushake na hapa kwenye tunatengeneza barabara vizuri ni 36 kilometre.
Mheshimiwa, wananchi, umezungumzia swala la usalama, ubaguzi wa kabila na maendeleo. Usalama umerudisha?
Usalama hii eneo tunarudisha. Hapa kwenye tuko usalama iko.
Kwa hiyo Masisi hakuna risasi.
Hakuna risasi.
Maendeleo sasa ndio mnaanza.
Sasa yenye tunafuatisha ni maendeleo.
Baada ya barabara hii kuweka mchanga utafanya nini?
Baada ya barabara kuweka mchanga, tutatengeneza na zingine zenye ziko mbovu. Ya tatu tutafuatisha kutia gudro. Cha kwanza ni kuwaeleza watu waache kufundisha watu ubaguzi wa ukabila, kwani ubaguzi wa ukabila ndio unasimamisha maendeleo. Hapa leo unaona hii population ya Bihambwe, leo hii kuko tribi tatu hapa Bihambwe, kuko Wahunde, kuko Wahutu na kuko Watusi, wanaishi pamoja. Lakini ukileta government ya Kinshasa watakulana, kwani sisi tulifika hapa Watusi waisha kimbia, Leo waisha rudi, watu wote wako pamoja. Ni kuambia watu waache ubaguzi wa ukabila, tujenge kwetu, tujenge nchi yetu. Kama kuna shida ya barabara, kama tunafika fasi tunakuta nyumba ya raia na inabidi tupatengeneze barabara, ule mtu tunamuita, tunaangalia valere ya ile nyumba yake, tunaiuza, tunamlipa. Kama ni mimea yenye tunakuta kwa barabara, inabidi tupapitishe barabara, ule mtu mwenye ile mimea tunaangalia valere yake ya rekorte yenye angepata, naye tunamlipa pesa yake.
Mnamlipa?
Tunamlipa, tunampatia pesa.
Na ujumbe gani ambao unaweza kupatia wakaaji wa hapa na wale ambao wanakuwa Goma, kwa sababu wamoja wangali wakisubiri ama government ya Kinshasa ndio itaweza kujenga mahali hapa? Kitu gani ama ujumbe gani unaweza kuwapatia watu hao?
Ujumbe yenye ninaweza wapatia ni kuwaambia kama sisi wenyewe, sisi watoto wa Goma, sisi watoto wa Masisi, sisi watoto wa Nord Kivu, hakuna mtu mwenye atatusaidia kujenga kwetu. Sisi tujitie pamoja, nguvu zetu ndio zitatusaidia kujenga kwetu.
Tumalizie na hii swala. Hizi ferme nilipita huku ng'ombe ziliuliwa. Je, wafugaji ng'ombe zimerudi huku ama na wakulima wanaendelea na shamba zao?
Wakulima wanaendelea na shamba zao na ng'ombe zimerudi, ndio zile. Angalia ng'ombe ndio zile zinaenda kunywa maji. Ng'ombe ndio zile. Ndio zile zinaenda kunywa maji ng'ombe.
Zimetoka wapi? Mbona waliuwaka mang'ombe huku?
Ng'ombe zilikimbiliaka Rwanda na Uganda, na zingine zilikuwa fasi kwenye tulikuwa tunadhibiti. Ng'ombe zilikimbilia Rutshuru na Bwiza, zile ng'ombe zenye zilikimbilia Bwiza na Rutshuru zote zilisharudi hapa. Lakini na mwenye iko na pesa kidogo leo iko naenda kusoko ya Kisoro yenye wanaita Nyakabande, anaenda na Rwanda ananunua ng'ombe analeta hapa.
Kwa wale ambao wangali huko nje, wangali katika kambi wanaogopa kurudi hapa, wakisema ya kwamba huenda mnaweza kurudi na hata Nyatura na FDLR wakirudi wao watauawa. Ujumbe gani ambao unaweza kuwapea?
Ni kuwaeleza sisi hapa ni kwetu, hawezi eleza mtu arudi kwa fasi nyingine, hapa ni kwetu. Tutarudi twende wapi? Hatutatoka hapa, hapa ni kwetu, hatutarudi nyuma.
Yani warudi.
Warudi watu wote wakuje tujenge kwetu. Kwanza watu wote wenye wako Beni, wenye wako Butembo ni wandugu zetu, ni watoto wa Nord Kivu, bakuje tujenge kwetu pamoja.
Asante.
Msikilizaji na mtazamaji wetu wa MTV1 Online, ni hayo kwa siku ya leo. Asante na karibuni tena. Mimi ni Tryphon Odas, hadi wakati mwingine.